Majina yangu naitwa Lucy, natokea Loskitu. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu. Tokea mwaka jana nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa?
Ndiyo. Yaani nilikuwa naumwa, kwa mfano kama hivi nikiumwa UTI napelekwa hospitalini, nikipona naumwa ugonjwa mwingine, nikipona naumwa mwingine, kila siku.
Yaani ukiugua UTI ukipona,
Yaani niliugua UTI, nikanywa dawa nikapona, kabla sijamaliza hizo dawa nikaumwa vidonda vya tumbo nikapona, damu ikaisha. Nikapelekwa hospitalini nikapona, ikawa ndo UTI. UTI mpaka nimekuja kuolewa, nimeenda kwa mume wangu kuanzia mwezi wa 12 mpaka juzi mwezi wa 3 mwishoni, naumwa kila siku UTI.
Kila siku UTI?
Ndiyo. Yaani nilikuwa kila wiki lazima niende hospitali.
Kila wiki?
Ndiyo.
Unakula sindano?
Ndiyo. Yaani hakuna dawa ambayo sikunywa.
Hukunywa?
Ndiyo. Mpaka tukapanga na mume wangu nije huku, maana tulikuwa Songea.
Ulikuwa Songea?
Ndiyo. Bahati mbaya ikawa imetokea tumegombana, nikawa nimekuja nyumbani. Nikaja kuhudhuria maombi.
Ukaja kuhudhuria maombi?
Ndiyo. Hapo pia nilikuwa naumwa na allergy. Allergy ikiamka najikuna mwili mzima.
Allergy unajikuna mwili mzima?
Ndiyo, alafu inatokea mapele makubwa makubwa kila mahali.
Kwa hiyo ukiwa unajikuna tu kila sehemu, vitu vinatokea mwilini.
Ndiyo. Yaani nilikuwa na meza dawa ya allergy kila siku, ya UTI ndo usiseme. Kwanzia nimekanyaga hapa.
Kwanza umekanyaga hapa.
Ndiyo.
Nini kimetokea mwanangu?
Nilivyoenda, nilikuja hapa siku ya kwanza. Nikaenda kupima UTI sina.
Ya, ulikuja mara ya kwanza?
Ndiyo.
Kurudi kwenye vipimo.
Ndiyo.
UTI hamna.
Hamna UTI.
Angalia mtu amekaa pe. Ninatamka tatizo utaondoka nalo leo.
Amen.
Wangapi wanaamini matatizo hayataondoka nayo leo?
Amina.
Guse mwenzako mwambie shida yako utaondoka nayo leo. Guse basi mwambie umeteseka na nini? Mwambie utaondoka nayo. Una imani? Una imani? Ulipoenda kupima ukakuta UTI hamna.
Sina UTI.
Haipo.
Na sijameza tena Ndiyo.
Na hujameza tena dawa. Ukazitupa.
Ndiyo.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza.
Nikaendelea kuja. Nimekuja kuja baadaye allergy ikaisha yenyewe.
Allergy ikapotea nayo.
Ndiyo.
Yaani UTI kwa heri allergy ikasema na sisi hatutakaa Tunatafuta mlango wa kukimbia.
Na allergy pia kwa heri. tena. Ndiyo.
Aliyekuloga atatafuta pa kupita.
Amen.
Na mapepo yatatafuta pa kupita.
Amina.
Aliyechimbika kitu kwenye ardhi atatafuta pa kupita. Aliyekuanzia mabaya atatafuta pa kupita. Ninatamka vitaondoka moja baada ya nyingine.
Amen.
Piga kelele kila, sema kila tatizo litaondoka moja baada ya lingine.
Ondoka moja.
Use basi mwambie kila tatizo litaondoka moja baada ya
Kila tatizo litaondoka nyingine.
Sasa hivi nina kama mwezi na nusu hivi sijikuni tena, dawa sinywi tena.
Unywi tena.
Ndiyo.
Na vidonda vya tumbo
sina tena, yaani kila kitu kimepona. Sasa hivi sijisikii kabisa kuumwa, hata mafua labda nikiumwa tu ni siku mbili napona.
Hata mafua hamna.
Ndiyo.
Kawaida tu sasa.
Ndiyo. Lakini nilikuwa na meza dawa kila siku.
Kila siku.
Ndiyo.
Mwambie mwenzako unameza dawa huwa? Unaumwa? Wangapi ni wagonjwa hapa? Wangapi ni wagonjwa? Wangapi ni wagonjwa? Jamani. Haya bana, si hamtaki kupona. Wangapi ni wagonjwa? Haya, wangapi si wagonjwa? Basi. Kama hamumwi, basi wacha niwahubirie neno la Bwana tuende nyumbani. Sasa nimesema wangapi ni wagonjwa? Unajua nilikuwa nataka niachilie nini kwako sasa hivi. Watu ndio mnapotezaga riziki hivyo na neema. Haya. Mwanangu, nani ametenda haya?
Ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ndio.
Na mume wako yuko wapi?
Yupo Songea sasa hivi.
Anafanya nini Songea?
Anafanya kazi huko.
Umeachana?
Ameshanifuata. Tuna mpango wa kurudi huko.
Unarudi Songea?
Ndio.
Kwa Kwa hiyo ulikuwa unaomba tu angalau itokee vitu uje nyumbani uje maombi.
Yaani hata mimi nilipokuwa natoka kule nilisema yani nikienda nyumbani lazima niende kwenda kwenye maombi kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Nilipokuwa naishi na mume wangu kule nilikuwa na ujauzito wa mwezi, lakini kila tukipima haionekani.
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 Ukipima mimba iliingia kabisa mama.
Haionekani. Ndio.
Inaonekana unasikia mtoto.
Kule sina dalili yoyote.
Yeyote.
Hapana.
Lakini ulipopima?
Lakini nilipokuja hapo kwenye maombi nilipoenda kupima ndo nikajikuta na ujauzito.
Mimba imerudi.
Ndio.
Imeonekana.
Ndio.
Inaonekana huko Songea ulikuwa unapigwa bao sawa sawa na unataka kurudi Songea?
Ndio.
Jamani, uchawi upo. Mimba inachukuliwa inapotezwa. Okay, nani ametenda haya?
Ni Bwana Yesu.
Tangu sasa kwa ushuhuda huu, Mungu apokee utukufu wake. Na kuanzia leo na kutamkia roho hii isikupate tena, nenda kaongezeke. Na hiyo mimba iongezeke kwa viwango. Rudi kwenye ndoa yako.